Liana.
Ukionekana katikati. Haipo tu hiyo.
Niambie.
Bwana Ally Kamwe, kesho tuna mchezo muhimu sana. Kwanza una neno gani kwa mashabiki? Mpaka sasa hivi uuzaji wa tiketi tunaona asilimia kubwa unaweza kusema ni kama asilimia 75 ya tiketi zimeshanunuliwa, bado asilimia kama 25 hivi. Tunakwama wapi kumalizia full house?
Hakuna mahala tumekwama. Hakuna mahala tumekwama. Hata hiyo 75% unasema hiyo ni mafanikio makubwa sana kwenye hizi mechi za Champions League. Ukirudi ukitrack vizuri, sidhani kama kuna timu a day before inaweza kuwa imeshauza 75% ya ticket. Sisi tunafanya vizuri sana, lakini kwa sababu nyie huwa hamuoni mazuri ya klabu ya Yanga, mnachagua engo yenu ya kuzungumza. Safari hii wana Yanga tumeamua tusimame wenyewe, tufikirie jambo letu na inshallah tutakwenda kulifanikisha. Jambo letu kubwa la msingi ni kwenda kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya kesho. Jambo letu kubwa la msingi lingine ni kwenda kushinda kesho dhidi ya MC Alger. Leo tunatoka hapa baada ya hii charity, tunarudi makao makuu. Leo tunauza tiketi mpaka usiku wa manane. Yaani kama kuna majini pia anataka kuja Benjamin Mkapa, tunayakaribisha Jangwani aje anunue tiketi. Kesho tunayataka uwanjani.
Kama kuna timu nyingine pia nataka nao ije waje.
Nasema hivi, tutauza tiketi kwa watu na majini. Kwa kama kuna jini lipo mahala linataka kununua tiketi mchana, naonaga shida kupita mtaani kutafuta tiketi, aje usiku leo pale Jangwani, hakuna kulala. Tunauza tiketi hadi usiku wa manane leo kuhakikisha tukiamka tu siku ya kesho, basi akili yetu, mawazo yetu yote yawe kwenda kumchinja Mwarabu. Kusiwe na mawazo mengine ya wapi nitapata tiketi. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, muda bado upo, siku bado ipo, na sisi tunarudi ofisini leo, ni mchaka mchaka mpaka kuna kucha, alafu tunakwenda kumshona Mwarabu kesho Benjamin Mkapa.
Masaa machache yamebakia kuelekea mchezo. Jana wakati wa mazoezi na pia hata kwenye comment pia watu wengi walikuwa wanauliza bwana Pacome yuko wapi? Pacome yuko wapi? Kwenye mazoezi ya jana hakuonekana. Leo vipi, amefanya mazoezi na yuko fiti kuelekea mchezo wa kesho?
Pacome yuko wapi? Pacome yuko wapi?
Yuko wapi?
Pacome yuko?
Wapi?
Majibu ya maswali yenu mtayapata kesho Benjamin Mkapa. Hizi mechi kubwa zinakwenda kikubwa.
Kwa jana alifichwa.
Nimesema hivi, si mmeuliza Pacome yuko wapi? Majibu ya maswali yenu mtayapata kesho saa 10 Benjamin Mkapa. Inshallah. Ombeni tu hai tufike salama.
Ali, jana baada ya mazoezi, ukipita kwenye peji ya klabu ya Young Africans, maswali mengi yanauliza kuhusiana na nyota wenu mpya Jonathan Ikangalombo. Watu wakawa wanauliza utaratibu wake ukoje, huenda kesho akawepo.
Ashajibu jana hilo, si ndio? Ashajibu jana. Ikangalombo hawezi kucheza mechi ya kesho kwa sababu taratibu na kanuni za CAF zinambana yeye kuweza kutumia, kwa sababu amecheza tayari mashindano haya akiwa na Vita Club. Kwa hiyo hata kuwepo kwenye mpango kazi wa mechi ya kesho, tutakuwa tuko naye jukwaani huku tukishangilia. Kesho yeye sio kazi yake. Kazi yake ataanza tarehe 25 inshallah. Na nani wale? Sijui Gopco, sijui nani kwenye CRDB pale. Copco, sijui Copco au Copco au ndio watakuja kumuona Lombo man.
Maana leo kocha mkuu wa Msati amezungumza kwenye mkutano dhidi ya waandishi wa habari. Miongoni mwa vitu ambavyo ameeleza ni kwamba yeye hana hofu na Benjamin Mkapa, hana hofu na Young Africans, ana experience kubwa, wachezaji wenye ukakamavu kwenda kuwavaa. Hii ni kwa asilimia ngapi inazidi kuwaamsha kwamba kwenda kukutana na mchezo mgumu?
Sisi tunajua mchezo wa kesho ni mchezo kama vita, ndugu yangu, wala sio mchezo rahisi rahisi.
Ni uadui.
Mchezo wa kesho ni vita kubwa kweli kweli, kwa sababu atakayepoteza mchezo ule kapoteza safari yake ya Champions League. Kwa hiyo anavyosema hana hofu na ana uzoefu wa kutosha. Hizo ni lugha za kitaalam za kujenga saikolojia ya wachezaji wako wawe tayari kwa mchezo. Lakini naamini kama hatakuwa na namba ya simu ya moja kwa moja ya CR Belouizdad, atakuwa hata na grupu la WhatsApp moja wapo ambalo taarifa yetu atakuwa amezipata. Kwa sisi Yanga sio wageni sana Algeria, wanatufahamu. Napokuwa Benjamin Mkapa, Yanga inakuwa timu tofauti kabisa na ambayo umeizoea. Na kesho pia inshallah nyie pia mtaishuhudia Yanga ya tofauti kabisa na ambayo mmeizoea. Moto, nafikiri kocha wetu mmemsikia eh? Kasema utawashwa moto sekunde ya kwanza mpaka ya mwisho. Kwa moto ambao tunakwenda kuuwasha kesho, ndugu zanguni, hamjauona hivi karibuni. Tutakwenda kuintroduce kesho Benjamin Mkapa. Sababu tunajua ni mechi ngumu, lakini ni tupambane, iwe ni vita, na hiyo vita lazima tuje na gia kubwa kuweza kupata matokeo mazuri. Mimi pia sina hofu yoyote. Moyo wangu una amani kabisa kama yeye, na ninaamini mapambano ya kesho Wachezaji wangu watakwenda kuibuka washindi baada ya dakika 90 inshallah.
Kikodi yao ni kipi?
Mmetoa msaada hapa Chakuama. Mmetoa msaada hapa Chakuama Sinza. Mnaitumia pengine kama silaha kuelekea mchezo wa kesho, na tuzungumze kidogo kuhusu ambacho mmekifanya.
Kwanza nitoe pongezi zangu za dhati kwa tawi hili la Yangtze. Na mimi kama miongoni mwa watu ambao tulikuwa na mawazo ya kuanzisha tawi la vijana, tunasikia raha baada ya kuona tawi limeanzisha, alafu tukawapa nafasi wajitegemee wenyewe, watengeneze uongozi wao wenyewe. Watu wanaweza kufikiri bado mimi ni kiongozi wa hili tawi. Hapana, mimi nibakia tu kama muasisi, baba wa taifa, baba wa tawi, ndio nafasi yangu nibakia nayo. Lakini wana uongozi wao, wana mwenyekiti wao, sio katibu wao, mweka hazina wao. Kwa hiyo yanayoendelea baada ya kuanzishwa ni akili yao. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa sababu wameonyesha wana creativity mbalimbali za kuweza kusupport klabu yao. Wamechangishana wenyewe, mimi wamenialika tu bana twende kwenye zoezi na nimefika hapa. Na kubwa kwenye zoezi hili kubwa ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwenye maombi. Unapokuja kutembelea vituo kama hivi ukasaidia, na wewe kama una lako, una hitaji lako moyoni unalitoa. Kwa mfano kama mimi nimekwenda kwa Sheikh Nurdin Kishki. Unajua unapowaambia wanayanga unachoweza kufanya ili Yanga ishinde kakifanye, lazima wewe ulead. Kwa mfano mimi nimeamka jana, simu yangu haikupatikana kabisa asubuhi. Uongo kweli?
Kweli.
Nilikuwa kwa Sheikh Nurdin Kishki, nimekwenda na mimi kufanya maombi kwa ajili ya Yanga yangu. Nina vitu vingi vya kuomba, lakini Yanga ilikuwa namba moja kwa sababu ndio mahitaji ambayo tuko nayo kwa siku ya kesho. Kwa na mimi nimefanya dua yangu na vijana wa dua yao, tumekuja kushirikiana kwa pamoja, na ninaamini wana Yanga kwenye matawi tofauti tofauti wana dua zao na wanazifanya, wana movement zao na wanaziendesha. Lengo ni moja, timu ikapate matokeo mazuri. Kwa hiyo tuwapongeze Yangtze kwa hatua hii, lakini taarifa nilokuwa nao pia matawi mengi yamefanya charity. Ni vile tumeshindwa kuwatembelea wote, lakini matawi mengi pia yamefanya charity kuhakikisha Yanga inapata matokeo mazuri siku ya kesho.
Kipindi cha nyuma ulikuwa unakuja na kwenye kila mchezo kulikuwa kuna jina lake, kuna unalipa jina la mchezo mchezaji.
Yeah.
Kipindi cha nyuma jina la mchezaji. Sasa hivi wanachama na mashabiki wa Yanga kesho waje na kodi gani kuja kwenda kuelekea mchezo wa kesho?
Kesho kodi ni gusa na kuachia tu ndugu yangu. Ni gusa na kuachia, baada ya dakika 90 tunakwenda robo final. Alafu unajua hii gusa achia twende kwao. Hii ina kilele chake hii. Hii ina kilele chake.
Unakitafuta sana
Yaani kama unavyoona sikukuu ya Sabasaba, 8 8, kuna maadhimisho ya kitaifa ya gusa achia twende kwao.
maadhimisho.
Mpaka leo hatujawaambia huko kwao ni wapi. Huko ambako sisi Yanga tunagusa na kuachia tunataka twende, hatujawaambia bado ni wapi. Ila hiyo siku inakuja. Kwa hiyo kesho ni mwendelezo wa amsha amsha, wa kujiandaa kuelekea kilele cha gusa achia twende kwao.
Kilele chenyewe bado
Bado na uzuri CAF wameiondoa CHAN. Kwa hiyo hakipo tena mbali hicho kilele, kinasogea.
Na hata hiyo kwao haijulikani ni akina nani.
Kinasogea. Kinasogea.
kinahusu timu ya ndani ya nje.
Kinasogea.
Majimaji.
Kilele cha gusa achia twende kwao. Kwa hiyo kesho ni mishono kwa ajili ya Mwarabu, alafu kuna mishono tunaiandaa kwa ajili ya kilele. Hayo maadhimisho ndugu yangu, mtastaajabu. Subirini tu, kwenda subra, mtastaajabu ndugu zanguni.